Vitu hivi kama korona, dengu, Ebola, kansa, kisukari, kiujumla vinatokeaga rasmi kwa ajili ya waliovaa majani. Yanavyoanza kunyauka, yanaanza kuwaunguza. Vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi,
Vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi.
Cheo ni majani, usomi ni majani, mali ni majani, udakitari ni majani, uaskofu ni majani, utume ni majani, unabii ni majani, uzee wa kanisa ni majani, ushemasi ni majani. Hii. Paulo anasema nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliuzi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Na zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Kristo ni nini? Kiasi cha kwamba ufarisayo, vyeo vyote akaviona kuwa kama mavi. Lamsi baba yangu aliyenizaa kihuduma, wakati huo akiwa fire, sijui kwa sasa, alikuwa akisema haiwezi kupatikana ngozi isipokuwa kuna mnyama kauawa. Na hapo ndipo tafsiri yake ilikuwa inakuja kuwa ile ngozi ilikuwa fumbo ya ujio wa Kristo, kwani yeye aliuawa ili sisi tuzame katika uzima wa milele, sio baada ya kufa. Sasa hivi anasema niaminie mimi yu na uzima wa milele, yani uzima usioweza kudhuriwa na korona na Ebola na vidonda vya tumbo na kansa na kisukari na aina yoyote ya madhara. Hey, kumbe ndio maana Paulo alisema heri uaskofu, utume, unabii, uchungaji, udaktari, usomi, mali, utajiri, nivione kwa mavi ili nimshike Yesu yule ambaye ukimshika kweli kweli anakubebea mizigo ya magonjwa, unaishi salama salimini. Kumbe ndio maana Adamu alikatia miaka 930. Hey, kumbe alivaa ngozi. Majani yake angepigwa na hali ya hewa, angepigwa na Ebola na yale majani aliyojifanyia baada ya dhambi. Kumbe baadhi ya vyakula vingekuwa vinamzuru Adamu. Hey, ndio maana nilikuwa najiuliza, mbona wasomi wanajidai wanatembea kisomi barabara, lakini wanakunjwa, wanapigwa pigwa na magonjwa ovyo. Kumbe wamevaa majani, kumbe usomi ni majani. Taji unakuta tumbo hilo, lakini mafua yamemkunja, kisukari kimemkunja, pumu imemkunja. Askofu nakuta na kitambi kile kule, lakini kisukari, homa za mara kwa mara. Nabii unakuta naangusha watu we, anamwagia watu mafuta, maji wa maupako, ye mwenyewe anaenda kutibiwa hospitali za asili. Hey, kumbe majani yote hayo, kumbe majani bagwetu, kumbe majani. Mimi sitaki majani, nataka ngozi. Hey. Kwani na watoto wangu Kangozi kidogo tulikovaa, aliyekuwa naumwa macho yameacha, wa vidonda vya tumbo, wa kifafa, wa kujifungua bila uchungu. Hey, tuvaage ngozi tu, tuachane na majani. Pale Edeni hatukukosa elimu, pale Edeni hatukukosa vyeo, pale Edeni tulimkosa baba. Pale Edeni hatukukosa wachumba, pale Edeni hatukukosa utajiri, pale Edeni hatukukosa Ulaya, tulikosa Mungu. Hivyo kukosana na baba ukakimbilia kutafuta cheo, huko ni sawa na kujivika majani. Hivyo kukosana na baba ukakimbilia kuoa ukolewa, huko ni kukimbilia majani. Hivyo kukosana na Mungu ukakimbilia kutafuta sana pesa, huko ni kujifanyia majani. Ni kweli majani yanaweza yakakupamba siku mbili tatu ukaitwa bosi, siku mbili tatu ukaitwa mama fulani, siku mbili tatu ukaitwa mume wa fulani, siku mbili tatu ukaitwa tajiri, siku mbili tatu ukaitwa mkuu. Lakini majani hayana uwezo kukukinga na kansa, kukukinga na kisukari, kukukinga na pumu. Ndio maana ni kweli umepata cheo, lakini ndani unasagika. Watu wanakuita bosi, lakini mwenyewe haufurahi. Wanakuita tajiri, lakini ndani unasagika. Kweli umeolewa, lakini ndani unasagika. Kweli una mke, lakini unasagika. Kweli ni msomi, lakini unasagika. Oh. Miaka 25 umeondoka, miaka 35 umeondoka, 50, 70 umeondoka. Ulikimbilia majani ukaacha ngozi, ulikimbilia majani ukaacha ngozi, ulijificha kwenye majani ukaacha ngozi, uling'ang'ania majani ukaacha ngozi. Leo, leo, leo acha majani uvae ngozi, tupa majani uvae ngozi. Hata kama umedhurika tayari, uvaa ngozi. Hata kama unajua haiwezekani tena, vaa ngozi. Vua majani uvae ngozi, vua majani uvae ngozi. Oh.
Vua majani uvae ngozi, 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 vua majani
Ni kweli ukujua, ulikimbilia uaskofu, ulikimbilia kuitwa nabii, ulikimbilia kuwa msomi, ulikimbilia utajiri. Ni kweli ukujua, lakini leo unaambiwa, oh, vua majani, vua majani, zaidi yatakaukayo, zaidi yatasinyayo, bado utaonekana uchi, bado upepo utakupiga, bado hewa itakudhuru wewe, chakula kilichokukosesha kitakudhuru wewe. Vua majani, oh, vua majani wewe, hivyo ni vya kupita na vinakuacha munyonge, vinakuacha dhaifu sana. Unaitwa bosi kwa muda, unaitwa mheshimiwa kwa muda, Oh, vua majani, vua majani, vua majani, vua majani, Ngozi inapita sasa.
Vua majani, uvae vua majani, uvae ngozi, Uvae
Mwenyewe anaita Adamu, uko wapi?
Uvae Vua uvae Vua Uvae
Anataka kuvike ngozi, anajua umejifanyia majani. Hata mke wako na ndugu zako wanakupongeza, wanasema hongera kwa cheo ama kazi ulionayo, wanasema hongera kwa kuoa ama kwa kuolewa, lakini mwenyewe anajua umevaa majani, Kwani pamoja na hayo bado moyo unasagika.
Uvae Vua uvae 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 ngozi. Uvae Uvae Vua majani, uvae Vua majani, uvae ngozi.
Hayo ni majani, hivyo ni majani. Oh,
Uvae ngozi, uvae ngozi, uvae ngozi, Uvae Uvae ngozi, uvae ngozi, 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 ngozi,
achana na majani, Ya. Achana na majani,